Nashukuru dada Zuhura na waulizaji wa maswali. Nitaanza na swali la kwanza lililoulizwa na Absalom Kibanda, nadhani hayupo, kwamba kumekuwa na kauli mbalimbali zilizotolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kuhusu bei ya pamba. Kwanza ni vizuri sote tukaelewa kwamba zao lolote la kilimo, sisi kama nchi ama kama mzalishaji, una uwezo wa kucontrol quantity na quality. Hivi ndio variable ambazo una control nazo 100%. Variable zingine zinakuwa ni global variables kwa sababu mnazalisha, mnauza kote duniani. Sasa mwaka juzi, na nitawapeni trend kidogo ya bei ya pamba kwa miaka michache, na ni vizuri nitumie platform hii na nyinyi wanahabari kuwaambia wanasiasa wenzangu, agriculture is not politics. Yaani hii sio siasa, ni maisha ya watu, ni shughuli za kiuchumi za watu. Nimechukua takwimu za toka mwaka 2012 za bei ya pamba na nitawapa takwimu za bei ya pamba mwaka huu Tanzania na nchi zinazozalisha pamba. Mwaka 2012 mkulima aliuza shilingi 660 kwa kilo moja. Ikapanda ikawa 700, ikawa 750, ikawa 800, ikawa 1000, ikawa 1200, ikawa 1100. Na hii pamba tunayoiongelea ni ile raw iliyoko shambani, sio lint ambayo tunaiuza nje. Ikawa 1200, ikashuka mwaka 2020, 21 ikawa 850. Mwaka 2021, 22 ikawa 1200. Mwaka jana baada ya COVID pamba ilipanda bei mpaka wakulima sisi ndani ya nchi yetu tukauza shilingi 2000. Na sasa hivi tunauza 1060. Sasa ni ipi bei ya nchi zinazotuzunguka? Ukienda Zambia leo, mkulima wa pamba anauza kati ya shilingi 780 mpaka shilingi 800 kwa kilo. Kenya wanauza kati ya shilingi 900 mpaka 1000. Burundi wanauza shilingi 700. Sasa wakati tunauza pamba shilingi 2000, wastani wa bei ya pamba duniani ulikuwa ni shilingi ngapi? Na leo ni shilingi ngapi? Na nitawapeni hizi bei nitakazowapa za wastani wa dunia, sio FOB Dar es Salaam, kwa sababu unapofanya commodity trading, quotation ya pricing ni either CIF price unayemshushia ama FOB price kwenye bandari ya wapi? Ya Dar es Salaam. Sasa wakati tunauza shilingi 2000 mwaka jana, bei ya pamba ilikuwa wastani CIF kati ya dola 1.2 mpaka dola 1.3. Na leo bei ya pamba CIF inacheza kati ya senti 78 mpaka senti 86 mpaka 89. Kwa hiyo hii ndio bei ya pamba kwenye soko la wapi? La dunia. Na bahati nzuri ambalo nitaka niseme tu jambo moja hapa, kwamba tumejenga culture mbaya sana ya kisiasa katika nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu na jamii yetu ilivyo ni kwamba wananchi mara nyingi wanamwamini kiongozi wa dini, wanamwamini kiongozi waliyemchagua, wanamsikiliza. Wengine hawako Twitter wala Instagram wala wapi, wanaambiwa. Kwa Kwa hiyo ukiwa mislead ni hatari, kwa sababu nilimsikia huyu huyu kiongozi anayezungumzia bei ya pamba kwamba imeangushwa na Bashe. Anasema makao makuu ya pamba Tanzania, ya bodi ya pamba yako Dar es Salaam, just because kuna jengo linaitwa Pamba House. Anawaambia watu wa Simiyu, hajui hata makao makuu ya bodi ya pamba yako wapi. Na hoja yake ya msingi anasema kwamba bei ya pamba imeshuka eti kwa sababu mwenyekiti wa bodi ya pamba ni mfanyabiashara wa bodi ya nini? Wa zao la nini? La pamba. Na wabunge wanafanya biashara ya nini? Ya pamba. Yani anataka kujenga, anasema kwamba ni ukosefu wa maadili mbunge kuwa mfanyabiashara, lakini anasahau mwenyekiti wake wa chama alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So we should stop this kind of politics kwenye maisha ya watu. Sasa nini tunafanya kama serikali? Kwa kuwa tunafahamu changamoto variable mbili tuna uwezo wa kuzicontrol. Hizi nchi zinazotuzunguka ambazo leo wanauza 780, mkulima wa pamba wa Zambia ananunua mbegu mwenyewe, ananunua dawa mwenyewe. Mkulima wa Tanzania anapewa ruzuku ya mbegu na pembejeo. Yaani bei iliyoko sokoni ya pamba leo ya 1060, mkulima anaichukua ile hela yake mfukoni, haina makato yoyote. Wakati mkulima wa nchi zinazotuzunguka ambazo wanauza shilingi 900 mpaka 1000, msimu ukifika anaenda dukani kununua nini? Mbegu, anaenda dukani kununua viuatilifu na nini? Na pembejeo. Sisi Tanzania tunampa ruzuku. Sasa hatua ya pili tunayochukua, kwa sababu hoja ya mkulima sio bei ya zao. Hoja ya mkulima kwenye ekari moja ametumia gharama ya uzalishaji shilingi ngapi na amepata faida shilingi ngapi. Serikali inachokifanya ni kumpunguzia mkulima wa pamba gharama za uzalishaji. Tumebadilisha mfumo wa pamba na mnaweza mkaona trend ya growth ya uzalishaji kwa kipindi cha miaka mitatu, uzalishaji wa pamba unafanyaje? Unaongezeka kama ilivyo kwenye tumbaku. Mfano mwaka huu nchi yetu, na nafahamu wametumia hoja hii kwa sababu Zuhura umenipa hii platform niiseme tu kwamba wamezunguka huko, wanawaambia wakulima wa tumbaku na wenyewe wafanye riots kwa sababu malipo yao yamechelewa. It's true kwamba tumbaku tumemaliza msimu, malipo yamelipwa, baadhi hayajafanya nini? Hayajakamilika. Na it's a global phenomena. Mkulima wa tumbaku analipwa kwa dola, sio kwa shilingi. Sio kwa nini? Na ni vizuri mkajua, mwaka huu tumevunja rekodi ya uzalishaji wa tumbaku kutoka tani 60,000 mpaka tani 120,000. Na bei ya wastani ya tumbaku imepanda kutoka dola 1.6 mpaka wastani wa dola 2.3. Na mwaka huu wakulima wameshalipwa zaidi ya dola milioni 200. Wamebaki wanadai kama dola milioni 40 na malipo yanaendelea. Kwa hiyo kuna initiatives zinaenda. Mmeona kusini mfumo tumebadilisha wa mauzo wa ufuta. Wakulima safari wamepata mpaka shilingi 4,000, 4,300 bei ya ufuta. Mbaazi ambayo ilikuwa imeanguka kwa zaidi ya miaka mitatu, minne, mitano mpaka shilingi 200. Leo hii wakulima wanapata kwa shilingi 2,000. Lakini kwa sisi tunaofahamu commodity behavior ni kwamba sasa hivi kwenye ufuta ni peak, mbaazi ni nini? Ni peak, ina reflect sokoni. Kuna wakati itashuka. Tumbaku sasa hivi tuna enjoy price, tutaenjoy kwa miaka miwili mitatu mingine kwa hii bei tulionayo, lakini tutashuka baadaye. Na njia pekee ili mkulima asipate hasara ni kumuongezea tija. Kwa hiyo ombi langu tu kwa nyinyi wanahabari na Watanzania wenzangu, na nataka niwaambie wakulima wa pamba wa Lake Zone kwamba tutamaliza EGRF, tutapita kote walikopita kufuta upotoshaji wanaofanya. Na wajue tu hana legitimacy, anaweza kusimama jukwani kusema kama hajui makao makuu ya bodi ya pamba yako wapi nchi hii, then hana information yoyote anayeweza kuitoa. Jingine ambalo nataka niseme, ameuliza ndugu yangu BBT, waliingia Recruitment ilikuwa ni wanafunzi vijana 812, lakini wamegraduate 763. Kwanza tulirecruit 812, lakini sio wote waliokuja kufanya nini? Kuja kwenye vituo. Na kuna wengine ambao tuliwaondoa kwa sababu ya disciplinary reasons. Na kwa sababu tulisema program ya BBT serikali itampatia kwenye incubation center kijana malazi na chakula na training, na pale pale ataanza kugenerate income kwenye vituo vya uzalishaji kabla hajaenda kukabidhiwa ardhi na kupewa shamba lake. Hakuna boom. Kuna ambao walidhani watapata boom, kwa hiyo wale tuliagana nao kwa amani, tukawaambia nyinyi sio aina ya watu ambao tunawatarajia. Kwa hiyo ukitazama ratio ni over 90% success katika vijana waliomaliza, na tarehe 20 wanaenda JKT kwa ajili ya uzalendo kidogo, kwa sababu is a process kwamba unaangalia, je, huyu mtu kweli yuko committed kwenye the entire process. Lakini je, watagraduate na kuondoka wakishapewa? Kuna different levels za BBT program. Mmemsikia Ulega, kuna hiyo ya upande wa mifugo ambayo wana train, wanawapa center, wanauza mifugo, then wata build up capital, wataondoka. Sisi kwenye kilimo tuna level kama tatu. Tunayo hii ambayo ya vijana ambao hawana ardhi, ndio hawa tunawatrain, tunawapeleka, na then siku ya mwisho tunawapa wastani wa ekari 10, na kule shambani watakuwa na nyumba ya kuishi. Na naomba isitafsiriwe kwamba tunaanzisha vijiji vya ujamaa, hapana. Hii ni agricultural parks ambazo zitakuwa kwa sababu unajua kuna vitu vina historia fulani, kwa hiyo watu wanaweza wakaamua kumislead jambo, kuliharibu kwa sababu ya historia ya mapungufu yaliyowahi kutokea. Kwa hiyo wataenda watapewa ardhi ekari 10 ambayo ina irrigation infrastructure na kila kitu, na wanapata ownership kwa kupata title deed. Na ni vizuri sisi wa Tanzania tukaelewa kama leo tunampokea mwekezaji kutoka nje na kumpa ardhi, there is no problem kumpa kijana wa Kitanzania kummilikisha ardhi, kwa sababu moja ya dalili ya umaskini ni hiyo, kutokuwa na access to land ni dalili mojawapo ya umaskini. Kwa hiyo wapo watakao kuwa wamepewa ardhi, lakini tunao vijana ambao wanashughulika na kilimo sasa hivi, tayari ni wakulima. Hawa wanachokihitaji wao ni mtaji. Hawa wanachokihitaji wao ni support ya labda ya infrastructure ya irrigation. Hiyo ni component ya pili ya BBT ambayo tunaifanya, na mikopo tunayowapa ni aina, tuna window mbili chini ya mfuko wa pembejeo tumeanza, na kama mnakumbuka mwezi wa tatu Mheshimiwa Rais alilaunch wa kwanza aliowapatia 200 million shilling. Wanapewa kwa riba ya asilimia 4.5, lakini kuna window ya grant ambayo tunawapa hawa vijana ambao tayari wako mashambani, lakini wengine wanahitaji kuwekewa irrigation kit, labda kisima na maji. Mliona Rais kwenye 88 ali launch program ya kuchimba visima 67,000 katika nchi yetu, na tunawapa irrigation kit ya ekari 2.5 ambayo hii program ni miaka 8. Baada ya kuisha hii program tutakuwa tumetengeneza jumla ya ekari zaidi ya milioni 2 na kidogo ambazo ziko irrigated kwa program ya boreholes. Kwa hiyo tunao hao tunao wa support. Lakini wapo vijana ambao wao hawalimi lakini wanaongeza thamani. Sasa hao wanaoongeza thamani wanaongeza thamani wana mapungufu, wanahitaji mtaji. Kwa hiyo tunawapatia fedha. Wapo ambao tumewapatia fedha kwa ajili ya kuinvest kwenye processing ya parachichi, wapo ambao tumewapatia fedha kwa ajili ya kuturn nyanya kwenda kuwa wine, yupo Iringa na namna hiyo. Wapo wengine wanakamua alizeti, tunawapatia fedha kwa ajili ya kuweza kubuild up mitaji, na kwa sababu mitaji yao kwenye mabenki unakuta anachajiwa riba ya asilimia 20, 15 na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunawapa hiyo mitaji. Kwa hiyo hiyo ni component. Je, waliotoka Israeli tunawachukua? Ndio. Mfano kwenye hii walio graduate sasa hivi tumechukua vijana 50 miongoni mwa wale waliokuwa wametoka katika program ya Israeli ya mwanzo.
Kwa hiyo tunao katika safari, kwa sababu ameenda kuwa trained, amekaa mwaka mmoja kule, anakuja anajiengage na wenzie, na wengine tunawatumia katika hizi incubation center kama lead farmers. Yani yeye kisha jifunza kule, kinachomleta kwenye program yetu ni kwa ajili ya yeye kupata ardhi. Kwa hiyo wanashiriki katika namna hiyo. Mfano tunao vijana kutoka Zanzibar kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais, wako 22 ambao tunakuwa nao. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo najua watu watahoji, je, hii ni program ya mambo ya muungano? Hii ni mambo ya maisha ya vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wapo vijana 22 kutoka Zanzibar, tuko nao kwenye program ya BBT ambao na wao watapata ardhi Tanzania bara kama Watanzania wengine wote wale. Kuna hili la GMO ameliuliza ndugu yangu Mbuguni. Je, kwenye mkutano wa leo ni agenda? Unapojadili food system, unajadili the comprehensive system ya food production. Kwa hiyo hamna agenda inayoitwa GMO. Lakini maybe kwenye B2B na side meetings za watu wanaweza wakafanya nini? Wakajadili. Je, sisi kama nchi tunalinda mbegu zetu za asili? Mfano sasa hivi tumeanzisha gene bank kubwa sana Tanzania, na tunavyo Kiswahili tunahitaji genes. Tunaita kituo cha nasaba za mimea ambazo tumehifadhi, tumeanza kuhifadhi mpaka sasa tumeshakusanya nasaba zaidi ya 330,000 za mimea mbalimbali ya kwetu ya asili. Na niwaambie, research and development yoyote msingi wake ni mbegu yetu ya asili. Kwa hiyo hatuwezi kufanya utafiti hata wa hiyo GMO huko baadaye, ni lazima tuwe tumeanzia sehemu. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunahifadhi, tunakuwa na gene bank yetu kama nchi. Zipo gene bank ambazo ni za international ambazo dunia yote inaweka kule, lakini na sisi tunaweka. Shebe ameuliza swala la tafiti budget. Nitumie nafasi hii kumshukuru Rais. Kwenye eneo la utafiti ndio msingi wa modernization yoyote ya kilimo. Bajeti yetu ya utafiti imeongezeka kutoka 15 billion shilling mpaka bilioni 80 karibu na 4 katika mwaka huu wa kwanza. Sasa tunahitaji kiasi gani ya mbegu? Kuna swali limeulizwa, je, kwa mwaka tunahitaji mbegu kiasi gani kama nchi? Sasa hivi uzalishaji wetu wa mbegu, na ni vizuri wa Tanzania tukaelewa, kuna mbegu hiyo GMO tulioitaja, lakini tuna hybrid na tuna mbegu tunaita OPV na mbegu zetu za asili. Sasa sio kila mbegu ambayo hairudishwi kupandwa shambani ni GMO. Sio kila mbegu ambayo ukipanda mwaka huu halafu ukairudia mwaka kesho, huirudii mwaka kesho ni GMO. Hapana, sio. Hybrid seeds, mfano mbegu za DK na zingine, zile wakulima wanajua kama tembo na zingine, zile ni hybrid seed, lakini kutokana na yield kwamba huhitajiki kuzirudisha tena shambani ukivuna. Kama zamani ilikuwa ukivuna tunaweka jikoni mbegu, unachagua mihindi mizuri mirefu unaiweka jikoni, alafu mwaka kesho unaitumia kama mbegu. Haufanyi hivyo kwenye hybrid, kwa sababu unapoibadilisha mbegu kwenye uasili na kuiongezea, either unaiongezea yield, kwa hiyo itapoteza sifa fulani, kwa sababu ni vigumu kuwa na sifa zote kwa wakati mmoja, na kwa sababu population inaongezeka, tunachohangaikia sana ni kuongeza uzalishaji na tija kwenye eneo dogo la uzalishaji. Kwa hiyo mbegu kama OPV ambazo zinazalishwa na taasisi yetu ya uzalishaji wa mbegu ya ASA, ile unaweza ukapanda mwaka wa kwanza na ukapanda mwaka wa pili mkulima, lakini mwaka wa tatu ni lazima ufanyeje? Uibadilishe. Lakini hybrid seed unarudia kupanda kila mwaka mbegu mpya. Na bahati nzuri mbegu nyingi tunazotumia inawezekana ni za kwetu ndani, lakini zipo mbegu ambazo ni imported. Lakini ikiwa imported ni lazima tuiapprove sisi kupitia TARI, ipitie mchakato wote wa kisayansi kuweza kuiapprove kwamba hii mbegu haina madhara yoyote na wala haina tatizo. Sisi kama nchi kufikia mwaka 2030 tunahitaji tani 600,000 za mbegu. Na sasa hivi Tumeanza ku approach karibu tani 80,000 kukimbilia 100,000 za mbegu bora ambazo zinazalishwa na sekta ya umma na sekta binafsi. Serikali miaka yote kama mnafahamu, tulikuwa tunataraji serikali ndio izalishe mbegu. Lakini sasa hivi tumefungua mlango, tunaruhusu sekta binafsi. Na siku zote mkulima anaenda shambani kulima, ndio na mbegu inaenda kuzalishwa. Serikali ya Rais Samia sasa hivi inawekeza kwenye mashamba yote 17 mifumo ya umwagiliaji ili wakati wa kiangazi tuweze kuzalisha na masika wakati mkulima anahitaji mbegu aweze kupata mbegu. Ila dada wa Tumaini, nitaka nishauri tu, hamna mtu anaweza kukulimia. Wamewapeni biashara, sina mamlaka ya kuifuta hiyo taasisi. Lakini niahidi tu nitaichukua hiyo taasisi, na bahati nzuri tayari wameshaiangalia, nimepata na jina, tutaifuatilia kama Wizara ya Kilimo, twende tukaangalie ukweli wa hili jambo ambalo wanalipromote kupitia redio kwamba wanauza vanila kwa milioni 1, wakatusaidie wamemuuzia nani, na hizo hela wanazokusanya za kwenda kuwalimia watu wamewalimia wapi. Tuna kesi sasa hivi ziko mahakamani wa ile kampuni ilikuwa inaitwa Jatu, imechukua mabilioni ya fedha ya watu kwenda kuwalimia, halafu hakuna mashamba. Kwa hiyo I can see another day is coming. Ameniuliza Mfalila kuhusu mbolea. Ruzuku ya mbolea inaendelea. Changamoto zilizokuwepo mwaka jana tumejitahidi kuzirekebisha, na mwaka huu tutaendelea kukabiliana na changamoto yoyote tutakayokutana nayo mbele, lakini treni hiyo haizimwi, ruzuku inaendelea. Imetuongezea matumizi ya mbolea kutoka tani 390,000 mpaka tani 580,000 pamoja na uzalishaji wetu mmeona mwaka huu umeongezeka kwa zaidi ya metric tons milioni 3 wa mazao ya chakula. Kwa hiyo tumeongeza idadi ya mawakala, tumeongeza idadi ya vituo vya kusambazia, na hivi sasa tunavyoongea ndani ya nchi tuna zaidi ya metric tons 400,000 tayari kabla ya msimu haujaanza, na mahitaji yetu ni tani 800,000 mpaka msimu wa kilimo wa 23-24 utakapokwisha, na bei elekezi imeshatangazwa. Kuhusu mikutano hii, uzalishaji wa alizeti na chikichi, sisi tunaichukulia alizeti kama prime high value crop, ni short term, ndio maana tunaweka nguvu ili tuongeze volume ya alizeti. Ni rahisi kupata matokeo kwenye alizeti kabla ya mchikichi, lakini program ya mchikichi inaendelea, serikali inagawa miche kwa wakulima, na sasa hivi tuna support primary processing za wakulima kule wilayani, wanauza crude, wanaziuza katika baadhi ya maeneo hasa Kigoma na maeneo mengine. Pareto imekufa, dadangu nikuhakikishie Pareto haitokufa. Je, imetelekezwa? Haijatelekezwa. Tuna miaka miwili sasa hivi tunagawa mbegu za wakulima kwa Pareto, tunawapa kama serikali, na maeneo kama Ludewa tumeanza kupata wakulima wazuri sana. Always kuna competition ya wakulima kwamba nilime Pareto ama nipande parachichi. Sasa hivi the boom ya parachichi ipo na miti inakatwa sasa hivi, sio tu watu wanabadilisha mazao kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo always kuna kuwaga na competition ya namna hiyo na challenge. Chai inakabiliwa na challenge kama ulivyosema, ni kweli, na sasa hivi tunahangaikia kupata certification ya final kwa ajili ya mnada ili tuweze kuyaona haya tunayoyatarajia. Nimalize tu BBT graduation. Graduation hakuna, BBT ni program ya kibiashara, kwa hiyo watu watafanya kwa different approach. Focus ya conference ni business, ni investment, ni kuifungulia Tanzania opportunity. Kuna dada wa Uhuru ameulizia kuhusu horticulture. Horticulture is our cash cow, na mimi naishukuru sekta binafsi ikiongozwa na TAHA for the support wanaitoa kwenye eneo la horticulture. Na sasa hivi mfano mwaka huu tumerecord export ya parachichi kutoka tani 9,000 tunakaribia tani 30,000 sasa hivi tuna export. Na Tanzania on record muiweke ni mzalishaji wa tatu wa parachichi Afrika baada ya South Africa na Kenya. Kwa Kuna vitu viwili, kuna mzalishaji na kuna trader. Unaweza ukawa mzalishaji alafu usiwe muuzaji mkubwa wa nje, si ndio? Sasa hivi sisi ni wazalishaji watatu baada ya Kenya na South Africa, nchi ya tatu inayofuatia kwa uzalishaji mkubwa wa parachichi ni Tanzania. Zipo changamoto, ndio maana kama wakulima tuna support sana program ya mpango wa serikali wa kuboresha bandari ili parachichi yetu yote ipitie wapi? Bandarini. Kuexport one container kuitoa Njombe ukitumia bandari ya Mombasa unatumia dola 9,000, lakini ni 50%